Na wafurahie. Swali la mwisho ndugu yangu ameuliza kuhusu treble. Sisi Young Africans na Man City ndio timu pekee duniani, si ndio umesema hivyo? Duniani tuna uhakika wa kupata treble msimu huu, tukikaza kidogo tunachukua treble. Shekhe, nimemkumbusha Yanga tayari tuna makombe mawili, tuna ngao ya jamii na tuna ubingwa wa NBC. Ameniambia kwa anavyofahamu yeye Yanga ina kombe moja. Nimemkumbusha hapa kwamba Yanga ina makombe mawili, kaniambia ninavyofahamu mimi Yanga ina makombe moja. Sisi kwenye Uislamu kule shekhe, kuna muda Mtume alipiga piga akawaambia bana, lakum dinukum waliyadini. Shekhe, wewe baki unachokiamini, sitakulazimisha, ila tukichukua ubingwa wa Afrika inshallah tarehe 4, maana kwa swali hili wewe sijui kama utaenda Algeria, tarehe 4 utakuja pale uwanja wa ndege utapokea makombe matatu kwanza ya Yanga. Utaona ngao, utaona ligi na utaona ubingwa wa Afrika. Alafu sasa wewe unatuambia unaweza kuhesabu au wewe mtu unaangalia mbili na moja. Na mambo ya macho haya. Kwa hiyo shekhe, ndoto yetu msimu huu, viongozi wetu hawa ambao tuliwapigia kura tukawachagua, lengo lao kubwa hawa sio kutuomba msamaha msimu ukiisha. Lengo lao kubwa hawa ni kutuletea mataji ambayo timu yetu inagombea. Na hayo mataji inshallah yote ambayo tunashiriki tunayahitaji. Tunataka kombe la Afrika, tunakwenda kupambana na Algeria, tutalipata inshallah. Alafu tutakwenda Mkwakwani. Mayele jana kashamaliza kila kitu. Tunakwenda kucheza mechi ya fainali ya Afrika, alafu tunakwenda kucheza mechi na wakamiaji Tanga. Tunakwenda kucheza mechi ya fainali ya Afrika na Usma tarehe 28 hapa Mkapa, tarehe 3 kwao, tarehe 4 narudi hapa na ubingwa inshallah. Tukishachukua makombe matatu, kombe lililobakia ni dhidi ya wakamiaji. Sasa shekhe, Waswahili walisemaga msemo wao mmoja, ukikamia maji huyanywi. Ukishakamia tu maji huyanywi. Na hii ndio sababu tumewakong'ota wa bwana msimu huu tunavyotaka, kwa sababu ya kukamia. Sisi tunaheshimu quality ya timu zote za Tanzania, ila striker Fiston Kalala Mayele amefanya interview ambayo yenyewe ilibidi kwanza mumpongeze. Ametoa insight za football ndani yake. Na kama kuna mtu anatakiwa alaumiwe kwa huo ukamiaji, bana Virus anisamee. Kama kuna mtu anatakiwa alaumiwe kwa huo ukamiaji ni huyo huyo bwana Thabiti Zakaria ambaye kaanza kulalamika jana. Yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza nchi hii kumuita Mayele mshambuliaji wa kawaida. Sasa Mayele toka ile kauli imetoka mpaka leo atawakanda wale mpaka siku wakae public waseme Mayele wewe sio wa kawaida. Kwa sababu wasiomjua Mayele wameshakiri sasa tunamjua. Bado hao wanasema Mayele wa kawaida, atawakanda tena. Kawapeleke salamu kwamba maji ukiyakamia yatakupalia shehe. Bana, kufikia hapo tuseme asante. Niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, tuko Benjamin Mkapa, ni uwanja wetu wa nyumbani, uwanja wetu wa kihistoria. Mimi na nyie tuwe positive kwenye kuripoti wiki hii habari zote za kuhamasisha watu waje uwanjani. Tuwe wazuri, hatuwafundishi cha kufanya, ila tunasema kuanzia leo anzeni kujikita kwenye kuandika rekodi mbalimbali za uwanja wetu, mechi ambazo zimechezwa hapa, mechi za Yanga, mechi za Afrika, ili build up ya kuelekea fainali, hata wageni wakija waseme hii nchi na waandishi wakomavu kweli kweli. Yaani tujikite kwenye kuandika, wala usiandike Yanga tutaki. Wewe andika tu kuhusu historia ya nchi yetu, uwanja wetu na mechi hii ya fainali. Itakuwa jambo kubwa ambalo umeitendea haki nchi yako na taaluma yako pia. Kufikia hapo niseme asante na tunawatakia kila la heri. Tukutane siku ya Jumapili. Why not us? Kwa nini sio? Inshallah tutatoa majibu hapa siku ya Jumapili. Asanteni sana.